Tukaongea kwamba tuone namna ambayo sisi kama serikali ya kijiji tunaweza kuchangia pale la wananchi, lakini pia tukaomba pia kama tukakuuliza kama tutapata, ila hilo naomba libaki ndani yetu, tusiliseme kama changamoto, kwa sababu unaweza ukala ng'ombe mzima ukaenda kumwambia aliyekupa nyama, huu mkia bwana huu, njoo na wewe ule.
Ndio.
Unajua pale kwenye soko rangi kitu kidogo sana, matirio ipo, ni swala lilikuwa la fundi hata moja, na hicho hakijatushinda. Kwa hiyo hii tusiorodheshe kama changamoto, ni jambo ambalo tunaweza kulibeba.
Sawa sawa. Kama
Kwa hiyo mimi mwenyekiti, nikushukuru kwa hizi changamoto ambazo tumezitaja, lakini tujue kwamba kama kuna fursa itatokea, nimesema kama kuna fursa, msije tena mkakusanya mawe ya daraja. Tukasema tumekusanya mawe sasa tutajenga. Hapana, kama kuna fursa itatokea na ukawepo mradi unaofanana na huo, basi tutakuja. Lakini kwa sasa hivi tuende na hili swala la nyumba ya mwenyekiti. Nikukumbushe pia kwenye hii miradi yetu, nakumbuka kuna asilimia ambayo tunatakiwa kuchangia kama mlivyofanya kwenye zahanati, na hii itabidi tuanze mchakato mapema. Asilimia 10 ya mradi isipungue, na kwenye hizi nyumba kwa uzoefu inaenda kwenye milioni 80 mpaka 90 hapo katikati, kati ya 75 mpaka 85, haifiki 90. Kwa hiyo utajaribu kuangalia hizo asilimia ni kama milioni 8 mpaka 9. Kwa hiyo nikwambie mwenyekiti, wewe unajua tukishamaliza kuibua mradi tunakaa baada ya muda hela inakuja. Kwa hiyo hiki kipindi tunachosubiria basi na sisi huku tujipange. Mwenyekiti, ya kwangu ni hayo. Kama hayatakuwa na mengi ya kujadili sana, tumaliza na mheshimiwa ili tuende mara moja tuwatoe.
Bahati nzuri nipo, kuna changamoto ambayo ni kweli kama mratibu sasa walivyosema kwamba unapewa nyama yote, lakini mwishoni unasema hii mkia. Sasa mambo ya senereta na choo, jamani, hilo ni tuna iko juu ya uwezo wetu, tunaweza kufanya hivyo, lakini nilikuwa nataka nizungumze swala la barabara, na bahati nzuri mwenyekiti, wewe ni mjumbe wa serikali ya mjumbe wa kikao cha WDC, tunapambania na bahati nzuri barabara yetu iko kwenye mtandao wa TANROADS. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha, Mungu atubariki, inawezekana tukapata hela tukachonga, na hilo sasa hivi tuko ngazi ya mradi tunapambania sana. Na bahati huyu ni mjumbe wa baraza, najua jinsi tunavyopambania. Lakini swala la maji, ukweli nyewe Engutukoit mna baraka sana, mna baraka, labda nyewe wenyewe mshinde kutumia ile baraka Mungu amewapa. Sasa hivi kuna shirika la Fodis la Oikos linajenga tengi pale la kuchuja ile maji kuondoa fluoride moja kwa moja. Mwenyekiti, na ndio liko ndani ya kijiji chako na inajengwa, nadhani hata masikio tayari imeshapelekwa. Kwa hiyo swala la maji kuwa na kutokuwa na salama itakuwa na imani salama. Kwa hiyo lilo lipo. Lingine tunaye ile mradi wetu mkubwa ambaye tunayo mfadhili wetu ARA. Tayari mwenyekiti unajua hilo, bahati nzuri mnawasiliana vizuri. Mmeshapata milioni zaidi ya 125 kwa ajili ya usambazaji maji kijiji cha Engutukoit. Lakini mbali serikali kupitia ile mradi mkubwa ambao tunaitaka mradi wa Magufuli, Engutukoit hajasahaulika. Bado kuna mradi ambayo juzi imesainiwa na mheshimiwa mbunge na mkuu wa mkoa, mradi mkubwa wa maji itakuwa maji ya kijiji cha Engutukoit na kijiji cha Wiru, na tayari mkataba limeshasainiwa, lakini kwa ajili ya hivi kweli tukose mradi mmoja, tutapata mmoja. Kwa hiyo Mungu yupo na bahati, yaani ni siku chache tu Engutukoit watasahau mambo ya fluoride. Kwa hiyo nadhani hilo la maji ya fluoride tayari tumeshajibu toka makao makuu. Lakini msemaji wetu ni nani? Ilikuwa Grace hatuna, nani angetusemea? Mtu unayefika chini au huwezi kuvuka hiyo korongo bila daraja, lazima upate daraja uende ng'ambo nyingine. Lakini kama utapata mtu ambaye Atakujengea hilo daraja, usisubutu kusema utapata hela kupitia mradi. Mna watu wanayesaidia mkoa wetu sana, na ndio maana mkoa wetu mnapata miradi. Kwa hiyo mwenyekiti, nisema hayo machache, nadhani hilo tulijibu, na kikubwa tukakaa ndani na nje na serikali ya kijiji, ili tukienda baadaye nchi isije mjumbe wa serikali ya kijiji anapandisha kidole anahoji tena au anauliza jibu. Inatakiwa maswali baada ya kupata kukusanya mawe. Ni kwa vile tu mlikuwa mnatarajia kwamba tutajengewa nyumba. Kwa hiyo nikisema hayo machache,